Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, ambapo ni siku muhimu sana kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu ni siku ambayo sisi kama taifa tunatumia fursa hii kuweza kuwaaga vijana wa Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON kwa mwaka 2019 ambayo yanatarajiwa kuanza mwezi wa 7 kule nchini Misri. Kwa hiyo kipekee kabisa sisi kama wizara, lakini kwa niaba ya serikali tukaona basi ni vema tutumie fursa hii kuja kuongea na nyinyi, lakini vile vile kuja kuwapa motisha na kuweza kuaga, kwa sababu tunajua kwamba kazi ambayo mnaifanya ni kazi ya taifa, lakini sisi tukiwa kama wasimamizi wa hii wizara ya michezo tuna jukumu la kujua kwamba maandalizi yameenda vipi pamoja na vitu vingine ambavyo ni vitu vya muhimu. Kwa hiyo ni vizuri kama vijana ambao taifa linawategemea, mnapotoka huku Tanzania mkatoka wote kwa pamoja mkiwa na ari ya pamoja, lakini mkiwa na nia pamoja kwamba mnajua kwamba sisi tunaenda kucheza kwenda kuiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa jamani ni uzalendo. Ndio maana sisi kama wizara tukasema hapana, hatuwezi tukawaacha kwamba mkaondoka tu hivi hivi mkaenda Misri, kwa sababu tunajua kazi ambayo mnafanya ni kazi ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Na sasa hivi macho yote ya Watanzania yapo kwenu, macho ya Mheshimiwa Rais yapo kwenu. Na ndio maana mtakumbuka hata siku ile tulipokuwa Ikulu alizungumza kwamba nashangaa sana kwamba inakuweje kwenye taifa ambalo lina watu zaidi ya milioni 50 lakini tunakosa watu 11 tu wa kuweza kufanya vizuri kwenye michezo. Na mimi nikasema hapana, Mheshimiwa Rais angenipa nafasi ya kuniuliza kwamba inakuweje tunakosa, mimi ningesema hatujakosa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa serikali tunasimamia na tunawaahidi kwamba tuko pamoja na nyinyi, lakini kubwa tunaomba msituangushe. Mtakapoenda huko mkapigane kufa na kupona, mkitambua kwamba Watanzania wanawatazama, mkitambua kwamba macho na masikio ya Watanzania safari hii yatakuwa Misri. Na mmeona namna gani ambavyo hamasa sasa hivi imekuwa ni kubwa. Hamasa imekuwa ni kubwa kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nyinyi kama vijana mmeshakionyesha kwamba mnaweza. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa kwamba mnaweza. Kwa hiyo mimi niwatieni moyo na tunawatakia kila laheri kwenye safari, kwa sababu leo tumekuja special kwa ajili ya kuja kuwaaga kama nchi. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila la heri kesho mtakapokuwa mkiondoka kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi.